Saliwa napata Raila Odinga amesimama urais almost three times, bado anakula handshake na watu ambao wametunyanyasa kama vijana.
Kabisa, watu wametunyanyasa, mwambie
Wewe kama kijana, young people wenye wako university na wazazi wenye wako na watoto university watakwambia hakuna help yenye inaendelea university. Ukiapply help wanakuweka kwa port 1, port 2, port 3, port 4. Mtu ana apply help, semester inaisha hajapata hiyo pesa. University wanasema aje? Wanasema zero balance ndio mtoto wako afanye exam. Alafu unakuja hapa unashangilia ati jana kulikuwa na watu walisalimiana jana sijui. My friend, vijana tuamuke.
ashindwe kabisa.
Vijana sisi ndo wengi, we are the majority.
Wengine waonangi mbele, mwambie
Vijana, we are the majority. Eh? Wazee, they are the minority.
iwe
Hakuna kitu watatuambia. 2027 kuwa na kura, kuwa na kitambulisho na ukuwe na kura.
kabisa, mkuwe na kitambulisho, mkuwe na kitambulisho na kura
Hiyo ndio silaha ya mwananchi. Democracy. Kenya is a democracy.
kabisa.
Hii Kenya si nchi ya kidikteta. We are living in a democratic state and therefore as a young people lazima we need to wake up from our slumber.
Tokuwewa
Lazima tu kupiga kura. 9 million votes za vijana si kuingia kwa ballot kwa sababu 2020, 2022 kulikuwa na registered voters almost 22 million.
ilienda wapi?
Out of the 22, 9 million voters hawakupiga kura and they are the young people. Mmeona venye tumeteswa, mmeona venye tumekandamizwa, mmeona venye tumeuliwa na bado mnapiga makofi, mnasema ati mtu amekula handshake na mwingine.
Tumeuliwa, watoto wetu wako wapi? Ndio bado mnapiga tu makofi, wajinga hawa wakora kabisa, watu wana kichwa,
My friend, we kijana uko hii Kenya for more than 40 years. Huyu mtu anakula handshake ako hii Kenya for less than 5 years. We na yeye nani anaishi Kenya mara mingi?
atoke kwa Ruto.
Eh? Hii ni system, ile system walikuwa wanaongelea. They were talking about the system and now they are doing the same. Eh? Hii ni system yenye walikuwa wanasema ati system inatukandamiza. The same same system walikuwa wanasema inatukandamiza. Sasa hivi inakandamiza nani? Vijana. SHA, hii kitu inaitwa SHA, hii the thing nili apply online lakini sioni ikienda through.
Ni kupora wana Kenya, hiyo ni kupora, hiyo ni kupora.
SHA haifanyi, HELB haifanyi. Waliambia watu wa bodaboda, mama mboka ati watafanyiwa mambo yao.
Ati mambo ya ajira
Sasa hizi bado tu wanakula ujeuri yao. Sasa kama wewe ni mtu wa bodaboda, wewe ni mama mboka, bado unapika makofi eti mtu amekula handshake.
watu hata
My friend,
hawa wamekuwa na shida,
sasa hizi Kibaki alikuja na idea ya Vision 2030. Tangu Kibaki atoke, Kibaki by the mimi nimesoma enzi ya Kibaki na tulikuwa tunalipa pesa kidogo sana high school.
ambiwe
Mimi nisoma Mukumu Boys High School. Tulikuwa tunalipa pesa kidogo sana. Sasa hizi mtoto wa academy anashindwa mzazi kulipa school fees, PP1, PP2, PP3, hiyo upuzi yote yenye imeletwa na hii system mpya. Mzazi anashindwa kulipa hiyo school fees ya mtoto wake mdogo. Utaweza kulipa school fees ya university kama hakuna system inawaka?
kabisa.
Eh? Vijana sisi ndio the future of this country and therefore we need to wake up from our slumber and say no to dictatorship.
Sana
Tuseme ukora imeisha. Raila Odinga mimi nimempigia kura 2017 kwa sababu alikuwa jamaa mzuri, vision yake ni sawa, lakini miaka ikienda unaendelea kuchanganyikiwa.
ange
Na venye waliongea na Ruto jana wakakula handshake, hiyo ni sawa. Politically, ukisoma political science utaona hiyo ni political psychology, walikuwa wanajaribu kucheza na sisi akili zetu. Sisi tushawaona mbele yao. Si eti mzee ndiye hawawezi waona, lakini mimi naweza waona kwa sababu nimesoma political science nikiwa university. Hakuna kitu utaniambia. Tuliona hiyo psychology yao jana na tuliiona before hata ile AU. Tulikuwa tushaona kuna dalili, kuna symptoms.
dalili hapo, dalili
Unajua ukiwa na HIV uko na ukimwi, ukienda kupimwa uambiwe you are HIV positive, usipishane na daktari.
kabisa, anza mapema.
Anza dawa. William Ruto ashaambiwa na Wakenya ako na symptoms za HIV ya kisiasa, aanze dawa, akashindwa kuanza dawa. Sasa kama ameshindwa kuanza dawa, anaanza kutumia Septrin na Panadol kutibu HIV. My friend, you're just wasting your time. Hawezi tibu HIV ukitumia Panadol, hawezi tibu HIV ukitumia Septrin. Anza kumeza ARV, anza kuingia kwa system ya ARV. Hii ni ile kitu tunaita time bomb na italipuka 2027. Vijana tutaungana na watu wa mlima na Wakamba na Wakisii na Waluhya kupeleka William Ruto na vikaragosi wake nyumbani, whether they like it or not, tuwapeleka nyumbani, eh?
Apelekwe, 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 aende.
Mimi nimepika siasa ya university, hakuna kitu utaniambia. Tutapeleka William Ruto kama atakuwa na Raila Odinga, bado tutawapeleka tu nyumbani.
Apelekwe nyumbani mapema, asubuhi mapema.
Pika statistics sasa ya kura.
Eh,
Najua unaweza ongea na hamna kura.
apelekwe, apelekwe.
Pika hesabu ya kura sasa. Angalia mlima ilimpea William Ruto kura ngapi? 40% of the votes yenye alipata 2022 ilitoka kwa mlima. The other percentage akatoa Western, akakusanya kidogo Nairobi. Nairobi hatapata hata 10%. Na Nairobi ndio iko na kura mingi. Vijana wa Nairobi hawawezi mpea kura.
Eh, ambiwe apelekwe nyumbani William Samoei
Tunataka kuangalia hivi. Hii muungano yenye inakuja mpya hii. Kuna mawimbi inakuja.
pelekwe aende, aende ause kuku,
Kuna mawimbi yanakuja. Muungano hii ya Mzee Matiang'i, Natembeya, Kalonzo Musyoka. Na watu wengine wote tunataka watupee mtu mmoja, wasianze ujinga ati huyu na huyu na huyu. Tunataka mmoja. Wakishatuletea mtu mmoja, huyo ndio jamaa asubuhi na mapema 75% of the votes yenye itakuwa count, itakuwa almost 25 itakuwa almost 25 million votes yenye zitapikwa kwa sababu registration ya voters itakuja almost 25 million.
pelekwe,
Mtu mpya mwenye atakuja naona akipata over 75%. William Ruto na Raila Odinga ukipiga hesabu yao ukiweka pamoja hawezi fika 20%.
wapelekwe waende nyumbani,
Sasa ukiwa kama kijana usikuwe na unalia ati oh tutasijua kura ndoko ndoko hizi zenye zitatoka hapa na pale haziwezi pea William Ruto kura.
bala, waende wause kuku nyumbani.
Na najua maybe ako na mindset ati anaweza tumia IEBC impee kura. My friend, hauwezi ipa more than 20% tukose kujua. Hautaipa more than 20% wa Kenya kama wamekuangalia TV ati wewe ni William Ruto. Haitawezekana. So William Ruto akaye akijua ya kwamba it's time for him to go home.
Time imeisha, akose kupanga,
Apange handshake, asipange handshake. The thing is vijana washaamua. Atununulie maziwa, atununulie asali, tumeamua tunampeleka nyumbani.
muwapeleke.